Sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Miresha Owiti, na niwatambulishe pia wageni wetu ambao wapo studioni. Jane Waithera, karibu sana, mnapendeza kweli.
Asante.
Amekuja naye Florence Kisombe, karibuni sana.
Tunashukuru.
Naam, tunafurahi kuwa nanyi. Ni juzi tu ilikuwa ni siku ya Jumanne ambapo taifa na ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya watu wanaoishi na albinism.
Ndio.
Mtazamaji, nimetahadharishwa kwamba kama tulitohoa jina shati tukasema shati, hata albinism tuseme isalie hivyo, watu walio na albinism.
Albinism.
Ndio.
Haya ndio mwanzo wa kujifunza. Karibuni sana. Jane, kwanza kabisa tuanze nawe, tueleze kisa chako.
Tuseme mimi nilizaliwa Nyeri na nilizaliwa na mama ambaye alikuwa na umri mdogo.
Nitarudi kwako kidogo, naeleza kwamba mikrofoni yako kidogo imepata tatizo. Tuje kwako Jane, wewe ulizaliwa wapi na ilikuwa vipi?
Mi nilizaliwa Pwani na nilizaliwa Taita niseme, na nikakulia Taita Taveta toka nikiwa mdogo hadi nikaenda secondary. Alafu ndio nilikulia Pwani, nimelelewa Pwani na nimezaliwa Pwani. Ndio.
Na kwa kuwa ulizaliwa katika maeneo hayo ya pwani, je, kwa sababu Taita Taveta ni kaunti ambayo inapakana na taifa jirani la Tanzania ambapo tumeshuhudia visa vingi, je, hilo limewahi kukupea wasiwasi wowote?
Alikunipea wasiwasi mwanzoni kama nimezaliwa, manake visa hivyo vilikuwa haviko. Lakini nilivyoingia shule ya upili ndipo sasa hizo visa vilianza kuongezeka. Lakini nilikuwa na wazazi wazuri walinipea protection. Nilienda pia shule yenye ilikuwa na ulinzi pia. So mimi kwa hizo visa sikupitia kitu yoyote yenye yeah.
Kuna wakati wowote ambapo ulijihisi tofauti na watoto wengine katika jamii au tofauti na watu wengine katika jamii?
Maishani mwangu mote nilijihisi mimi niko tofauti. Nikienda shule ya msingi, shule ya upili, nilikuwa najua mimi niko tofauti. Lakini cha kushangaza ama kitu kizuri ni shule zote, msingi na shule ya upili, walinikubali, walinijumuisha kwa shughuli kadha wa kadha zenye walikuwa nazo. Kwa hivyo nilijihisi kama mimi bado ni famili moja na wao. Sikujihisi eti niko tofauti basi nijitenge. Nilijihisi niko tofauti ndio, lakini nilijijumuisha na wenyewe kwa activities zote nilikuwa.
Na wakati ambapo visa hivi kwamba watu walio na albinism wanakatwa viungo, wanauzwa, wengi wanaamini kwamba kuna kitu fulani ambacho kinawaletea labda utajiri wakati ambapo wanakata viungo vya mtu aliye na ulemavu wa aina hii. Je, ulihisi vipi wewe binafsi ukiwa ni mtu ambaye umezaliwa ukiwa na albinism?
Inakutia hofu ukisikia visa kama hivyo, maanake hujui kesho nini ita happen. Na unajua inakutia hofu, inakufanya una feel vibaya juu ya pia wale wako kwa nchi jirani pia ni kama wewe. Unajua kenye wanapitia wewe pia ndo unapitia, kama ni shida najua pia wewe unapitia shida kama hizo.
Naam.
So inakufanya unakutia hofu na inakufanya pia ukasirike kidogo sana.
Jane, ulikuwa ukituelezea kisa chako. Je, wewe ulizaliwa Nyeri alafu kisha ilikuwa vipi?
So nilipozaliwa mamangu alikuwa mdogo kiumri. Kwa hivyo siwezi nikamlaumu kwa labda kwa kunitoka sababu nilivyozaliwa aliondoka na hakurudi. Kwa hivyo nimelelewa na bibi ambaye ni nyanya, mamake sasa mzazi. Lakini sasa ukiangalia kwenye jamii ambayo nilizaliwa, sidhani hali ya albinism ilikuwa imekubalika vile, sababu ndio mamangu amue kuondoka, lazima kuna mambo ambayo aliambiwa na watu, akasemwa mara amejifungua na mzungu, labda ni laana kwa hiyo familia. Kuna vitu vingi na kuna imani nyingi ambazo watu wanaeneza huko vijijini kuhusu hali ya albinism. Kuna pia wengine pia wanafikiria labda mtoto kama huyo amezaliwa sababu hiyo jamii ilikosea Mungu na sasa ndio wakati wa kupata adhabu. Kwa hivyo kwa hilo naweza sema, na sio mimi tu, ukisikiliza watu wengi sana wenye albinism wamepitia hali kama hizo, aidha baba alitoroka au mama alimtoroka. So wengi wamelelewa na bibi au single parent ambaye sana sana ni mama, au wengine wanalelewa kwenye vituo vya watoto.
Na ilifikia wapi katika maisha yako ukajua kwamba uliyekuwa ukiishi naye si mamako mzazi? Na ilikufanya ukahisi vipi? Je, ulitamani kwamba umuone mamako ujue ni nani?
Ilinichukua muda sababu nimekuwa nikimuita bibi mama mpaka wakati watoto wengine sasa wakaanza kuniambia huyo hata siye mamako, mamako alitoroka, vitu kama hizo. So watu ndio walinifanya nije kufahamu kuwa nyanyangu siye mama yangu, lakini alinipenda sana kama mama mzazi. Yani hata huko nje nilivyokuwa nikipitia labda vitisho, matusi na kejeli kutoka kwa watu, nyumbani nilikuwa najua kuna mtu mmoja ambaye ananidhamini sana. Kwa hivyo kudhaminiwa nyumbani kulinitia moyo na kukanifanya nijue pia mimi ni mtoto wa Mungu kama wale watoto wengine. Lakini sasa pia wakati nilipoenda shule sasa nikiwa mdogo sana chekechea hivi, nilifahamu mimi ni tofauti na wale wengine, sababu unaona wale watu vitoto vidogo vyote vinakuja vinakuzunguka, wanataka wakuchune, waone ngozi yako ikienda white then ina turn red sababu ya damu like kumove. So for me ilikuwa ni kama walikuwa wanaona niko tofauti, but vitu ambavyo walikuwa wananifanyia si vitu vya utofauti wa uzuri. Unajua kuna ile kitu nasema huyu mtu ni tofauti lakini ako sawa. Walinifanya nianze kujihisi kama sifai. Lakini ilifika muda pia mimi nikaanza kujielewa, nikaanza kujiamini na nikaanza kujitetea mwenyewe sasa. So hiyo ndio kitu, hicho ndicho kitu ambacho kimenifikisha pahali niko sasa. Wakati nilielewa albinism ni ukosefu tu wa rangi ya asili. Hakuna tofauti ingine yangu mimi na wewe Zubeida. Wewe uko na rangi ya asili ambayo ni nyeusi kwa Mwafrika, hata kwa wazungu kuna watu wenye albinism ambao wana rangi yao ya kiasili ambayo ni nyeupe, but mtu mwenye ana albinism kwa mzungu, kwa Mwafrika, kwa Mhindi anakosa rangi ya asili. Hiyo tu ndio tofauti. So unapokosa hiyo rangi ya asili unakuwa una uoni hafifu, sababu hiyo rangi inakosekana kwenye macho, kwenye ngozi na kwenye nywele. Kwa hivyo hiyo peke yake ndio tofauti. Kwa hivyo tunawashauri sana watu wenye albinism wamuone daktari wa macho ndio wapate miwani, ndio uoni wao hafifu uweze kuinuka kiasi. Pia wasikae sana juani, sababu wanapokaa sana juani watapata saratani ya ngozi.
Naam.
Yeah.
Ni ushauri mzuri. Florence, katika maisha yako, je, tangu visa hivi ambavyo vilianza kuripotiwa kwamba kuna unyanyapaa wa hali ya juu katika jamii, wetu wanaona ni kama hamko kamili, ni kama mna tatizo fulani, na hilo swala ambalo linajitokeza kwamba watu wanaona ni kama nyinyi mko tofauti, kwamba mnaweza waletea ule utajiri. Kuna kitu ambacho kimewahi kukutendekea katika jamii, kile ambacho kilikuhisi ushindwe ni kwa nini watu wanawachukulia namna ambavyo wanawachukulia?
Sijaipata tukio lenye ambalo naweza sema ilinitokea nikasema as in, hii ndo imenitokea sababu wanataka utajiri. Mimi kenye naweza sema maishani mwangu mimi sijaipata kitu kama hiyo. Kenye naweza sema ni story ambazo nasikia wenye wako na albinism wenye wanapitia. Unaweza pata mtu sijui amekata mikono, unaona hizo stories zenye nasoma ndo mimi sasa napata kuelewa kile wanapitia na kile kwa hii Afrika yetu saizi kile watu wenye wako na albinism Kenya wanapitia. Lakini kwangu mimi sijai pata kitu kama hiyo.
Na Jane, ulinisimulia kwamba kuna wakati mmoja ulipatana na watu wakakuita pesa. Ilikuwa ni vipi na hilo jambo ambalo lilikufanya ukahisi vipi?
Tuseme mtaani hayo ndio maneno unasikia kila siku unapopita, unasikia ndio hiyo pesa, deal. Kuna maneno mengi mtaani watu wanatumia sana sana kurifaa kwetu sisi watu wenye albinism. Na kwangu mimi sana sana sababu nimefanya kazi Tanzania, nina marafiki ambao wamekatwa viungo na vikauzwa na bado wanaishi. Mimi mtu akiniita pesa naona uhalisia kuwa inaweza ikawa mimi kesho. Na hata tunapoongelea nchi jirani Tanzania, hapa hapa Kenya kumekuwa na matukio ya watu wenye albinism kuuawa. Kwa hivyo kunafaa kuwa na tuseme sheria ambayo pia inatulinda, sababu tupo hapa kwenye nchi yetu but hatuko salama.
Naam.
Unaona? So mtu anapokuita pesa, huyo mtu amekuangalia sio kama wewe kama ni mtu, amekuona kwa Wewe ni pesa. Kwa hivyo anaweza akakuconvert uwe pesa wakati wowote akapata muda.
Wakati wowote.
Na kuna wakati ulipiga ripoti kwa polisi, je, ulipata usaidizi wowote ama ilichukuliwa vipi ile ripoti ambayo uliipiga?
Niliwahi kuripoti mara moja sababu hao watu walikuwa wamezoea sana. Unajua pale nilikuwa nikiishi, kila saa ukishuka kwenye matatu ndio wanaitana wanaambiana ndio hizo pesa zimepita. So wakati mmoja niliamua kupiga tu ripoti. Lakini kwenye vituo sasa, kwenye kituo cha polisi wenyewe wanasema lakini hajakufanyia kitu chochote. Sasa mimi ndio ilibidi nianze kuwahamasisha hao polisi, kuwaambia unajua hata kama hajanifanyia kitu chochote sisikii salama.
Naam.
Sijisikii salama sababu huyu mtu anaweza akanifanya pesa wakati wowote. Kwa hivyo tuseme hata vyombo vyetu vya vyombo vyetu ambavyo tunafaa kufuata kisheria pia havipo sawa. Hawana uelewa kuwa hili ni jambo ambalo linafaa kuchukuliwa kwa uzito sana. Mtu anapokuita pesa, huyo mtu anakudhaminia kifo.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinanitia hofu sana sababu ningetamani kuona mtu akiita mwenzake pesa, na tunajua kwa nini anamuita pesa, achukuliwe pia hatua za kisheria.
Hatua. Na unaona kuna lolote linafanywa katika jamii, Florence, katika kudhibiti hali ilivyo kwa sasa, kwa sababu tulikuwa tunasikia matukio kama haya katika mataifa mengine, lakini Jane akitueleza kwamba ni kitu ambacho kimewahi kumtendekea. Unaona swala hili linachukuliwa kwa uzito humo nchini.
Bado kuna gap kubwa Kenya, naweza sema, lakini kwa sasa tunaweza sema watu wengi wanajua, ndio wanashika mambo mawili matatu kuhusu albinism. Maana sisi wenyewe pia tumejitokeza kuongea kuhusu vile tunaishi, vile tunajilinda. So I think wakiona vile wanaona, oh, kumbe wanaweza jipaka mafuta na wafanye kazi kama watu wengine, wanaweza ingia ofisini wafanye kazi kama watu wengine.
Naam.
So bado kisheria tuko mbali, lakini sisi wenyewe kama persons with albinism tumejitokeza na tunaongea na nadhani hilo lenyewe ni jambo kubwa. Lakini bado tuna vile Jane amesema, bado tuna gap kubwa ya kueleza watu albinism ni nini. Bado kuna hiyo gap ya watu kuelewa na kuembrace watoto na kila mtu mwenye ako na albinism.
Nikikurejesha katika lile swala ambalo umetusimulia Jane kuhusiana na usalama wako kama mtu anaishi na albinism. Kuna wakati ambapo ulinieleza kwamba unajihisi ukiwa salama ukiwa taifa lingine badala ya taifa lako la Kenya. Je, ulimaanisha nini?
Chukue kwa mfano, mimi nina shirika ambalo linaitwa Positive Exposure na kazi yetu tunafanya kokote kule. Kwa hivyo tunafanya kazi hapa Kenya, tunafanya kazi Tanzania, tunafanya kazi Malawi, tunafanya kazi na nchi zote. Sasa kwenye ile kazi yangu inanifaa nisafiri sana na pia nina miradi pia Tanzania. Na kitu kimoja ambacho nimekuja kuona ni kuwa kwenye nchi yetu tuseme kidogo hatuko makini sana. Kwa mfano, wakati ninasafiri kwenda Tanzania, tuseme Dar es Salaam, naenda airport na check out kila kitu, immigration, hakuna mtu anakuuliza swali. Sisi wote tunaelewa, tuseme, nasikia Wakenya wakisema hotbed, tuseme Tanzania ni hotbed ya mauaji ya watu wenye albinism. Wanaelewa kabisa naelekea Tanzania, lakini hakuna mtu hata siku moja amewahi nisimamisha kuniuliza unaenda huko, unajua hauko salama huko. Lakini wakati unafika kule Tanzania sasa, watu wa uhamiaji wote, hakuna mtu ambaye atakuruhusu upite tu. Lazima mwenyeji wako kule aje akupokee na apeane details zake zote ndio wewe uruhusiwe kutoka. Sasa wewe ni wapi utasikia uko salama? Ukitembea Tanzania utasikia mtu akisema wewe ni pesa, sababu wameshapigwa marufuku kutumia maneno yoyote yale ambayo yanawadhalilisha watu wenye albinism. Kwa hivyo wako makini sana. Na ndio unaona hata kuna kisa cha yule Mkenya alienda kuuzwa Tanzania. Jiulize alivukaje boda zote za Kenya na ambaye alikuwa anaenda kumuuza mpaka yule mtu anashikiwa Tanzania na polisi wa Tanzania. So wapi salama?
Na ndiposa tunataka kujua sasa, kwa sababu mliadhimisha hii siku na taifa liliadhimisha hii siku ya watu walio na albinism, na tunatarajia kuna hafla nyingine itakayofanyika hapo kesho. Je, mnaona nini ambacho kinastahili kupewa kipaumbele humo nchini ili mjihisi kuwa nyinyi ni Wakenya ambao wanadhaminiwa na kwamba kuna maslahi yenu yanashughulikiwa jinsi ambavyo inastahili? Tuanze nawe Florence.
Kwangu mimi naweza sema kwanza naweza ongea na hawa wenye wanapeana kazi, hawa ni CEOs na wenye wanakuja na organizations tofauti tofauti. Kwanza wao pia ni kitu ya kwanza wanafaa wajielimishe kuhusu ulemavu tofauti tofauti. Na vile hapa tunaongelea ulemavu wa albinism, naweza sema pia wao wakubali kwamba watu wenye wako na albinism ni watu na wanaweza fanya kazi. Na hivyo basi wafungue milango ya hawa persons with albinism kuingia kwenye organization zao wa kufanya kazi.
Kwa hivyo mnabaguliwa sana wakati ambapo mnatafuta nafasi za ajira pia.
Ndio.
Nawe Jane pia, kwa sababu umekuwa ukihamasisha taifa kuhusiana na swala hili na pia umekuwa ukiwafikia wenzako ambao labda wanajihisi kuwa wanauoga na kujaribu kuwashawishi. Je, unadhani nini ambacho pia kinastahili kufanywa ili kukupiga jeki katika harakati zako tukimaliza?
Kwangu mimi naona kipaumbele sana sana ni elimu, sababu naamini kuwa kama singekuwa na elimu Zubeida, singeweza kueleza jamii kuhusu Jane na kuhusu hali ya albinism. Kwa hivyo tukiweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kila mtoto ambaye anazaliwa nchi hii anapata elimu bora, na akishapata elimu bora, kama niunganishe na Florence, ni elimu na ajira. So akishapata elimu bora pia anakuwa na nafasi kubwa ya kujimudu kimaisha. Kwa hivyo hategemei mtu yoyote, anaishi maisha mazuri, sababu hata ukiangalia hivi haya matukio yanatokea sana sana kwa watu ambao ni maskini.
Naam.
Hutapata mtu mwenye anaishi nyumba nzuri, eneo nzuri akiwa target kwa watu wenye wanafanya haya mashambulizi. Kwa hivyo ni elimu sana sana na ajira, ama kujiweza kiuchumi. Pia inaweza kuwa kwenye entrepreneurship, financial inclusion, tuweze kuaccess nafasi ambazo watu wengine ambao wana rangi ya asili wanaweza kuaccess, sababu pia sisi ni binadamu. Ndio.
Lakini dawa, mafuta mnapewa siku hizi?
Yes, ndio. Saizi serikali imeshaweka budget specific ya mafuta na macho. Kwa sababu lazima tukae tukiangaliwa macho zetu na pia lazima tukae tukijikinga kutokana na mionzi ya jua. Kwa hivyo haya yameshashughulikiwa sasa, lakini nikijipaka mafuta na nivae miwani kama sina elimu na sina ajira ni kazi bure. Sababu nikipata elimu na nipate ajira nitaweza kujinunulia mafuta.
Naam.
Sitasubiri mafuta ya msaada ya serikali.
Naam, tuko na Rafael akiwa Pipeline anasema maslahi yao hayajashughulikiwa. Mwingine anasema Kenya inahitaji kubuni jopo litakalolinda haki za walemavu. Huyu ni Samuel Mwarume akiwa Bamba, Kilifi. Mwingine anasema zeruzeru hawafai kuogopa nchini Kenya kwa sababu Kenya ni nchi ya Mungu, kama wimbo wa taifa unavyosema. Ni Hassan akiwa Korokocho. Mwingine anasema Lennox Mbidha kutoka Gongoni anasema maoni yangu ni kusema kila mtu ni mtu, kwani hata wao zeruzeru wao ni binadamu. Na tutakuwa tukiangazia hafla ambayo itafanyika kesho. Inafanyika wapi?
Michael Joseph Center.
Inafanyika Michael Joseph Center pale Safaricom, na imeshughulisha sana watu wenye kampuni, idara za development, sababu tunaangazia sana sana swala la employment na opportunities for persons with albinism.
Naam.
Kwa hivyo nyote mnakaribishwa, mje mjielimishe, mjihamasishe na mtupatie nafasi kwenye jamii ambayo tunastahili.
Naam. Naam, shukrani sana. Kuna mwingine anasema pia sheria zinastahili kutungwa ili kuona kwamba maslahi yao yanatetewa na kulindwa ifaavyo katika jamii. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tunafunga jamvi la Dira ya Wiki. Tumekuwa nanyi kuanzia mwendo wa saa 12 hadi sasa ni inaelekea saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki. Shukrani sana wageni wetu kwa kuwa nasi na kutuelimisha kuhusu hali ilivyo kwa wale ambao wanaishi na albinism katika jamii. Sasa kuanzia leo tuanze kusema Albinism, si
Yes,
Ndiyo,
zeruzeru,
sio zeruzeru.
ndiyo.
na nyinyi pia si walemavu.
Watu wenye albinism,
Ni upungufu tu, lakini upungufu wa ngozi, eh?
upungufu wa rangi ya asili ya.
Rangi asili, lakini si kwamba ni walemavu.
Asili.
Shukrani sana kwa muda wenu, tumejifunza. Mimi mwenyewe nimejifunza mengi kutoka kwenu. Nasema tunatumai kwamba hali itabadilika humo nchini ili kwa kila mmoja ajihisi kuwa ni Mkenya halisi bila kubaguliwa au kutengwa katika jamii, hasa katika sekta ya ajira. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kuanzia mwendo wa saa 12 tulielekezwa na Joan, sasa tumeelekezwa na Mark, mtayarishi wa kipindi na Biswa akishirikiana na Rebecca, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo na pia wanahabari wenzangu. Nasema shukrani za dhati. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye Kivumbi cha mwaka 2017. Kwa sasa nawapisha vijana kidogo waweze kutueleza kuhusu mambo yanayowahusu katika jamii, wakiongozwa na Zinzi Kibiku na Brian Aseli kwenye Youth Cafe, na kutakia wikendi njema. Mungu akujalie mema. Kwa heri kwa sasa.
Christine Abosh. Yeah. Walisema msamee wako adui, lakini mi nasema mkumbuke kila asubuhi, au sio? One cannot claim that they love God